Jina langu ni David Wafula, mwanafunzi wa mwaka wa pili, nafanya sanaa ya taaluma ya sanaa na katika jiografia na Kiswahili. Nataka kusema asante sana, nasema asante sana kwa kuja kwenu mabalozi wetu. Mimi nimefurahi sana kibinafsi. Na kwa kuwa leo tumefundishwa kwamba Kiswahili tunafaa tukienzi. Mojawapo ya mambo ambayo nimegundua ni kwamba uzungu upo ndani yetu kweli na lazima tukubali. Kama mimi unavyoangalia nilivyovaa leo, kuvaa kwangu kunaonyesha uzungu, ila nimekubali na Kiswahili nataka kinifae. Ni mmoja wa ambao ni chipukizi katika uandishi wa mashairi. Nafikiri tuliambiwa wanaitwa, mimi kwangu kibinafsi nilikuwa naifikiri wanaitwa Malenga, lakini tumepewa jina jipya, sijui ni lipi. Tumeambiwaje? Wanaitwaje?
Magani.
Magani.
Oh, mgani mwimbaji mgani.
Mgani ama naam. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuja kwenu mabalozi. Daktari, Mungu awabariki sana. Ila kuna jambo moja ambalo ni chemsha bongo nimekuwa nalo, nimeliandika chini, nimejiuliza swali ambalo sijui, nafikiri litakuwa swali balagha. Hivi kati ya mzungu na Mwafrika aliyeumbwa wa kwanza nani? Hilo swali msinijibu, ila limenipa changamoto, nikasema kuna mambo ambayo sisi tuna uwezo na mustakabali tunao, na kwa kutujali wamekuja leo hii kutuzungumzia. Japo mimi ni mwanasiasa pia, lakini naangazia mambo ya kukuza vipawa, kwamba iwapo tutapata nafasi kama hizi tena, tunawakaribisha sana na Mungu awabariki sana. Na mimi mtakaponipa kazi katika kitivo chetu, manake nawania kiti cha msimamizi wa kitivo cha masomo ya sanaa na sayansi ya jamii.
Kila la heri, baraka.
Asante sana.
Sana.
Ninaomba ya kwamba mtie fora katika kazi zenu. Iwapo mtafanya hizo kazi, na mimi nitaongea na shule kwamba wasimamizi wawape nafasi katika maktaba yetu, na nyinyi mpate vitabu vyenu vikasomwe na kila mtu na wanafunzi wavinunue.
Unajua kuongea, mpe kura jamani.
Asante sana. Nashukuru sana.
Sana.
Kwa hiyo ninawasihi nyote mkasimame kwa miguu yenu nikaweze kupata majina sana. Atufunge macho na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakupa sifa. Wewe ni mwema, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe Bwana. Nakushukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Tumekuwa na kikao cha amani na kimefana. Tunasema asante kwa sababu ya Daktari Alan. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wageni waliotutembelea leo, kwa sababu ya Bwana Sumba, Daktari Susan pamoja na Daktari Shadrack na pamoja Bwana na viongozi wote waliosimamia kikao cha leo. Tunaomba Bwana uwabariki waingiapo na watokapo, kazi za mikono zao ukaweze kuzipanua, mipaka yao ikabarikiwe na ikainuliwe, kwa maana wewe ni Mungu. Na sisi Bwana, vijana wadogo ambao bado tunang'ang'ana katika kufikia hatima yetu, tunajua mustakabali wetu ni mkubwa kama tulivyofundishwa. Na Bwana tunaomba utusaidie, kila kazi tutakayofanya itakuwa ya tija, na hata wale ambao Bwana wanatazamia maisha yao kuboreka kupitia Kiswahili, wacha Bwana wakainuliwe, na lugha hii itawafaa waingiapo na watokapo. Wanapotoka mahali hapa Bwana na wabariki, na Bwana ukawalinde katika kila watakachofanya. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Asante sana.